A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Mpendwa mtazamaji, tunakukaribisha kwa mara nyingine katika msururu wetu wa vipindi vinavyokwenda chini ya unwani ya Karbala, chuo cha mwamko wa kijamii. Katika mada hizi tumekuwa tukizungumzia mambo mbalimbali. Kipindi kilichopita tulikuwa tunamalizia suala la ushujaa. Aliye katika studio zetu hizi kama kawaida si mwingine ni Sheikh Rashid Baqir ambaye yuko kidete kabisa kutuangazia katika yale ambayo ametuandalia siku yetu hii ya leo. Jina langu ni Hassan Roki na kusihi uandamane nasi hadi tamati ili tuweze kufaidika na aliyotuletea shekhe katika siku ya leo. Sheikh, salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shukran sana Sheikh Hassan Roki na wapenzi watazamaji, tunakaribisha tena katika awamu yetu ya tatu.
Naam.
Karibuni tuwe pamoja inshallah.
Naam. Tumeandaliwa nini siku ya leo?
Katika siku ya leo mada itakuwa ni kuhusu undugu, kwamba tunaposema undugu tunakusudia nini, na je, Mwenyezi Mungu ameliacha jambo hili bila kulizungumzia katika Qur'an au amelizungumzia?
Naam. Ndio.
Tunaposema undugu, je, kuna haki ambazo zipo baina watu wawili wanaoitana ndugu au hakuna?
Ndugu.
Bwana Mtume ambaye ndiyo kiongozi wetu amesemaje? Na maimamu wetu watukufu pia vile vile wamesemaje? Haya,
Na ni nani ambaye anaitwa ndugu? Yaani ndugu ni nani hasa?
naam. Naam.
Naam.
Tunaanza kwa kusoma aya hii tukufu inayoeleza kwamba ndugu ni nani.
Ndio.
Suratul Hujurat aya ya 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun.
Baina.
Kwa hakika wenye kuamini tu ndio ndugu, basi patanisheni baina ya ndugu zenu na mcheni Mwenyezi Mungu ili mrehemewe. Kwa hivyo hapa tunaposema undugu, sio kwamba tunazungumzia ule undugu unaopatikana kwamba huyu ni kaka yangu au huyu ni dada yangu, la. Hapa ni kwamba wanapokuja mtu zaidi ya mmoja, maadamu watu hao ni waumini, maadamu watu hao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hao watu wanachukuliwa kwamba ni nani? Ni mandugu. Tunapokuja katika suala la undugu huu katika dini ni kwamba haina ubaguzi. Haichagui kwamba wewe ni mweusi mimi ni mweupe. Haichagui kwamba wewe unatoka nchi fulani mimi natoka nchi fulani, kwamba mimi katika jamii ni wa tabaka la juu na wewe ni wa tabaka la kati au la chini. Haichagui chochote, haichagui umri wala chochote. Maadamu wewe ni muumini na huyu mwenzako ni muumini, nyinyi wawili mnakuwa ni nini? Ni mandugu. Hii ndio kitu ambacho aya hii inatufunza. Kuna nukta ambazo zipo wazi tunaposoma aya hii tukufu. Nukta ya kwanza ni kwamba siku zote ndugu wawili hawa waumini ni kitu kimoja dhidi ya adui. Kwamba leo hii kwa mfano dini yetu tukufu imefanyiwa kejeli kama ilivyo ada Bwana Mtume kufanyiwa kejeli. Hapa sasa ni kwamba tunasimama mimi na wewe bila kuangalia kwamba wewe ni mtu kutoka nchi fulani na mimi natoka nchi fulani, kwamba hiyo yote tunaweka kando.
Ndio. Tabaka, urangi, unini.
Ndugu wanakuwa wawili kusimama dhidi ya nani?
Ni
Ya adui. Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni kwamba urafiki wa watu hawa ni urafiki wa dhati. Tunaambiwa sifa za rafiki ni kwamba unapotaka kujua rafiki wa dhati unamjua wakati upi? Wakati unapokumbwa na tatizo. Sasa urafiki huu ambao Mwenyezi Mungu anauzungumzia katika hii aya ni kwamba hawa ni marafiki au wana undugu wa dhati. Kwamba wewe unapokuwa katika tatizo, siwezi nikasimama nikawa nafanyaje na kuangalia. Riwaya inasema kwamba Muislamu atakayemsikiza Muislamu mwingine anaomba msaada na akakosa kumsaidia, basi huyo sio nani? Sio Muislamu. Ipo wazi. Kwa hivyo urafiki wa dhati ni huu, ni kwamba wewe unapokuwa na tatizo, basi nisisimame kando kukuangalia, au wakati mwingine nikawa ninafurahi kwamba aha, leo amefanyaje, amepatikana. La, hiyo yote natakiwa niweke kando na nifanyaje, nikusaidie. Nukta ya tatu, kama tulivyoashiria, undugu huu ni undugu usiokuwa na nini, mipaka wala nini, ubaguzi wa aina yoyote. Nukta ya nne, Ni kwamba wewe kama ndugu wa muumini usijione kwamba wewe ni bora kumliko yule. Huenda Mwenyezi Mungu amekuruzuku mali, huenda Mwenyezi Mungu amekuruzuku akili, amekuruzuku neema mbalimbali, lakini haimaanishi kwamba wewe sasa ni bora kumliko nani? Ndugu yako ambaye ni nani? Ni muumini. Mwenyezi Mungu anasema mbora wenu ni nani? Yule ambaye ni mcha Mungu kuliko mwingine. Kwa hivyo hiyo yote neema mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu amekupa sio vigezo za kukufanya kwamba ujione labda wewe ni bora kumliko nani? Muumini mwenzako. Kwa hivyo hizi ni nukta ambazo zipo wazi katika nini? Aya hii ya Suratul Hujurat. Tunapokuja katika haki za undugu, manake kama yeye ni ndugu yangu bila shaka atakuwa na nini? Na haki. Kuna haki ambazo mimi napaswa nimfanyie, na yeye vile vile kuna haki ambazo nafanyaje anapaswa anifanyie mimi.
Ndio, ndio. Yaani mimi nina majukumu kwa ndugu yangu ambazo ni haki zake kwangu mimi, na vile vile mimi nami nina haki kwake ambayo ni majukumu ya ndugu yangu kwangu mimi.
Naam. Ndio. Ndio.
Naam.
Kama ilivyo katika familia kwamba kama huyu ni baba ana haki kwa nani?
Ndio. Kwa mama na mtoto hivyo, yani hivi nenda
Naam. Na watoto vile vile wana haki kwa nani?
kwa wazazi.
Hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo na huyu pia ndio sio kaka yangu, hatuna uhusiano wa damu, lakini ana haki ambazo anapaswa anitendee mimi, na vile vile mimi ninapaswa nimtendee nini?
Wa damu.
Hizi haki. Kuna mtu alikuja kwa Imam Sadiq alayhi salam na kumuuliza, je, ni haki zipi ambazo mu'min anazo kwa mu'min mwenzake? Imam akamwashiria haki hizi tano. Ya kwanza anamwambia kwamba mtendee mwenzako kile unachokipenda wewe utendewe. Wakati mwingine kuna vitu sisi tunapenda tufanyiwe, lakini haupo tayari kumfanyia nani? Mwenzako. Ni ile nukta tuliyosema pale kwamba wewe unajihisi kwamba wewe ni bora kumliko nani? Mwenzako, kwamba yeye siku zote ndiye akusalimie tu, wewe hakuna siku hata moja utafanyaje, utamjulia hali, hakuna siku utamtembelea, la.
Utamsalimia.
Kwa hivyo wewe mfanyie kile ambacho unafanyaje, unapendwa na wewe ufanyiwe. Kama unapenda yeye akusalimu, akuoneshe heshima, nawe pia mfanyie hivyo, msalimu, naye pia atafanyaje, atajibu hayo. Anaendelea kwa kusema, na epuka kumtendea yale usiyoyapenda.
Yapenda.
Ipo wazi sana kwamba mimi sipendi nikosewe adabu, kwa nini wewe umkosee huyu mwenzako?
Kosee mtu wa adabu.
Isitoshe hapa tunazungumzia nani?
Ndugu muumini.
Muumini, mtu ambaye wewe unamtambua kwamba ni mcha Mungu, mtu ambaye riwaya inasema usijaribu kumuudhi kwa sababu hana mtetezi isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wewe ndio.
Hii yote unajua.
Ndio.
Kwa hivyo mtendee kile ambacho unapenda na wewe utendewe, na uepuke kumtendea kile usichokipenda wewe kutendewa.
Utendewe.
Haki ya pili, Imam anasema jitahidi kumtatulia matatizo yake. Katika ulimwengu tunaoishi wa sasa ni kwamba wanasema kila mtu kivyake, kwamba wewe kama una matatizo yako hata mimi nina yangu. Kwa hivyo kwa nini niwache yangu nije nifanyaje, nijaribu kutatua ya kwako? La, Imam anasema jitahidi kutatua nini? Matatizo ya mwenzako. Ni muumini. Huenda wewe una uwezo wa kumtatulia ya kwake ambao ni tofauti, labda yeye ana shida katika nini, somo fulani, lakini wewe una shida nyingine ambayo ni ya kimali.
Ndio.
Ni vitu viwili ambavyo havifanyaje, havingi.
Hafanani
Ndio. Kwa hivyo usiseme kwa kuwa mimi mwenyewe nina shida zangu ambazo ni kimali natafuta, naye pia afanyaje, apambane na hali yake.
na hali yake, ndio.
La, nenda umtatulie shida yake ya elimu, na katika hiyo hiyo kumtatulia, baraka itafanyaje, itashuka kwako, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapitwi na nini, na wema.
Utafika, ndio.
Na anasemaje kuhusu wema? Ni kwamba malipo ya wema sio kingine isipokuwa ni nini?
Ni wema.
Ni wema. Anaendelea kwa kusema haki ya tatu, Imam Sadiq alayhi salam, kwamba kwa njia yoyote ile, ima ni kwa hali na mali, kwa mikono au miguu, au kwa ulimi, msaidie nani? Mwenzako. Kuna wakati mwenzako yupo katika matatizo, lakini hana ulimi wa kujitetea. Ukimwangalia yupo katika haki, lakini shida yake ni kwamba hawezi akajieleza na akaonyesha kwamba haki ipo wapi upande wake. Wewe ambaye ni ndugu yake, wewe ambaye ni muumini mwenzake, kwa nini umwache katika ile hali? Mtetee, usimwache. Haki ya nne anasema kuwa kiongozi na taa kwake. Wakati mwingine ni muumini, lakini vile vile pia sio maasum. Ni kwamba ana uwezo wa kukosea, ana uwezo wa kufanya dhambi, Kivyovyote vile anateleza kama mwanadamu mwingine. Wewe pia unafanyaje? Huwa unateleza. Unapomwona huyu bwana anateleza, usimwache. Usiseme bwana yeye si pia ni muumini, kwa nini basi anafanya hivyo, basi ametaka yeye mwenyewe.
Ndio.
La, wewe fanyaje?
Mrekebishe kwa wema.
Mrekebishe. Kuwa kiongozi kwa wema. Kuwa kiongozi kwake. Unapomuongoza, kwa sababu wewe pia hujakamilika, na wewe pia utapata nani wa kukuongoza. Haito kwenda bure. Haki ya tano, Imam anasemaje? Usiwe katika hali ya kwamba wewe umeshiba, hali ya kuwa ndugu yako muumini ana njaa.
Ana njaa
Usiwe kwamba wewe umevaa nadhifu, wewe unapendeza, upo maridadi, lakini mwenzako nguo anazozivaa sio nguo ambazo anastahiki kuvaa. Una uwezo wa kumsaidia, msaidie katika hili. Wewe kwako kuna vyakula vya kutosha, umeshiba, unajua kwamba mwenzangu hana hiyo uwezo, labda yeye ana hali yake ni mbaya zaidi. Usimwache. Usiseme huyu Mungu ambaye amenisaidia mimi na kuniruzuku pia anafanyaje, anapaswa mruzuku yule. Yeah. Hizi zote ni nini? Mitihani. Ni haki yako kwamba wewe umsaidie yule mwenzako. Yaani hali yako na hali yake zisiwe nini, zinapishana kwa hali ya juu. Sasa huyu ni Imam Sadiq alayhi salam. Tunarudi kwa Bwana Mtume. Anasema kwamba mu'min ana haki saba kwa mu'min mwenzake. Kumbuka hapa tumepitia ngapi? 5 tayari. Inamaanisha kwamba haki sio 5 tu, bali zipo nini? Zipo nyingi.
nyingi, ndio.
Tunakuja kwa Bwana Mtume. Haki ya kwanza anasema ni heshima. Waswahili wanasema kwamba heshima kitu cha bure, hakiuzwi.
Ndio, akiuzwe.
Mtume anasema mheshimu huyu mu'min. Unapomheshimu ni kwamba wewe mwenyewe pia unafanyaje? Unatunza heshima yako. Yeye anapoona kwamba unamheshimu kama ndugu yake katika dini, na yeye pia anajua ana majukumu kwako. Kwa mfano, unaweza ukamdhihirishia heshima kwa kumwamkia au kwa kumjulia hali. Ukadondoka hapo chini, kwa mfano, umeanguka. Je, nani atakusaidia wa kwanza? Ni yule ambaye ulimpita ama ni huyu ambaye umemwonyesha heshima? Bila shaka ni huyu ambaye umefanyaje? Umemwonyesha heshima.
Kuna faida yani katika kufanya.
Haiendi bure, kuna faida. Kwa hivyo nukta ya kwanza ambayo ni haki anayosema Bwana Mtume ni nini? Ni heshima. Mheshimu. Unapomheshimu na wewe pia utafanyaje? Utapata ile heshima. Unapoheshimu watu wa kwake, na vile vile watu wa kwako watapata nini? Heshima kutoka kwa nani?
Utapata heshima.
Upande wa pili. Haki ya pili ni mahaba. Mpende. Huyu ni muumini. Tumesema riwaya inamsifu kwamba hana mtetezi isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa kwamba jiepushe sana kumuudhi na kumkera nani? Muumini, kwa sababu hana pengine pa kushtaki.
Muumini
Huenda wewe ukafanya kitu ukashtakiwa kwa nani? Labda kama ni chifu ama ni mkuu wa polisi na kadhalika. Yule unaweza ukamhonga, huenda akawa labda hata ni ndugu yako, kwa hivyo asifanye chochote na akapotezea hilo jambo. Lakini hapa kuna mtu ambaye anamshtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba yeye ni hakimu, wakati huo huo yeye ni nani? Yeye ni shahidi. Yaani tunaambiwa na Amir al-Mu'minin tuogope kwamba hapa tunakumbana na nani? Mwenyezi Mungu ambaye ni shahidi kwa yale tuliyotenda, na vile vile yeye ndio nani?
na ndiye atakaye hukumu.
Yeye ndio
Yani sasa wewe yule ambaye atatakana kukuhukumu ndiye aliye na ushahidi zaidi wa makosa uliyofanya wewe.
hata zaidi yako,
Utahepa vipi?
huwezi ukatoroka. Kwa hivyo hapa tunaambiwa kwamba tuwe na nini? Tuwe na hili jambo kwamba tuwe na mahaba. Unapokuwa na mahaba ni kwamba lazima uepuke mambo ambayo yatafanyaje, yatamkera huyu muumini. Kwa sababu lao akiamua kukushtaki haendi kwa chifu, haendi kwa mkuu wa polisi, moja kwa moja anaenda wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Na wakati mwingine hata huwa hawashtaki, analia tu basi, male kilio chake kinafikia nani? Mwenyezi Mungu. Na wewe natija utafanyaje? Utaiona papa hapa.
Ndio.
Haki ya tatu, Bwana Mtume anasema msaidie katika nini? Hali ya kimali.
Ndio.
Usimwache. Wewe umetunukiwa, msaidie. Usimwache katika hali ya ufukara au maskini. Haki ya nne anasema mtetee pale asipokuwepo. Wakati mwingine unakutana na watu na wanamzungumzia mtu fulani. Sasa wakati mwingine yule mwenye kuzungumziwa ni nani? Ni muumini. Wewe unamjua kwamba yule ni nani? Ni muumini. Huenda hawa hawajui au labda wameghafilika. Haki yako kama anavyotueleza Bwana Mtume ni kwamba umtetee pale.
Kwa sababu riwaya zinatuambia kwamba mtu anaposemwa kwa ubaya ni kwamba jaribu kuutetea ule ubaya wake mara ngapi? 70. Kumbuka unapoanza kuutetea hata hutafika 5. Lakini kwa nini riwaya imetuambia tumtetee mara 70? Inamaanisha kwamba tujaribu kadri tuwezavyo tufute nini ule ubaya unaofanyaje, unaotapakazwa.
Ndio. Ndio.
Haki ya tano
Tupumzike kwanza kisha tutaendelea na haki ya tano na nyingine inshallah.
inshallah.
Mpendwa mtazamaji, usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili na ya mwisho wa kipindi chetu hiki. Tunaangalia udugu na haki ambazo zinawapasa ndugu hawa waumini. Ndugu muumini anakuwa na haki gani kwako na wewe unakuwa na haki gani kwaye au kwake ndugu yako wa Kiislamu. Wewe una haki zipi kwake na yeye ana haki zipi kwako ndugu yako huyo Muislamu? Kwa hiyo Sheikh Rashid ndiye mwenye kubainisha mambo haya. Sheikh, uwanja ni wako.
Shukran. Nukta ya tano ambayo ilikuwa ni haki ambayo Bwana Mtume anasema ni kwamba mtembelee mu'min anapokuwa mgonjwa.
Ni mgonjwa
Wapenzi watazamaji, nukta hii ni muhimu sana, maanake mtu anapokuwa mgonjwa ni kwamba kuna wakati ugonjwa wake unakuwa umefikia daraja kwamba anaona kwamba mimi hapa sirudi tena, mimi hapa nafanyaje, nipo katika hali ya kuchungulia kaburi.
amekata tamaa, ndio.
Kwa hivyo unapokuja ukamtembelea na ukampa maneno ya kumtuliza roho, hata hali inafanyaje, inarudi. Wakati mwingine sayansi huwa inabainisha vitu baada ya kwamba Uislamu zaidi ya miaka 1400 ilishafanyaje, ilishaeleza. Kuna vitu Uislamu ulisema sisi hatuelewi, lakini sayansi inakuja baadaye inafanyaje, inaeleza. Nukta ambayo najaribu kuashiria hapa ni hii, ni kwamba mgonjwa anapokuwa katika kile chumba chake, anapokuja mtu kutoka nje ni kwamba analeta hali mpya, kuna energy mpya ambayo inafanyaje, inaingia. Ile energy iliyokuja ni kwamba ni kitu kigeni, na bila shaka itakuwa na nini? Itakuwa na athari nzuri kwa nani? Kwa yule mgonjwa. Kwa hivyo tuwe tunawatembelea nani? Watu wetu wanapokuwa wagonjwa. Wa ama nukta ya pili katika kumtembelea mgonjwa ni kwamba riwaya inatuambia basi unapomtembelea usikae sana. Kuna mwingine anakwenda kumtembelea mgonjwa anataka kukaa masaa mawili. La, hii sasa inakuwa nini?
Kwa nini? Falsafa ni nini?
Hii ni makruh.
Kwa sababu unavyojaribu kusema hapa katika nani ya kwanza ni kwamba kuna hali ya furaha inakuja kwa mgonjwa unapomtembelea, ambayo kihomoni, kwa sababu mtu anapokuwa na furaha kuna homoni ambazo zinakuja zinabadilisha hali yake kidogo, anapata angalau afueni.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Afueni. Ndio.
Sasa akiwa ataendelea kupata furaha hivi na mabadiliko ya kihomoni katika mwili kwa masaa mawili, kuna shida gani shekhe ya kubakia muda mrefu kwa mgonjwa?
Ndio.
Kwa sababu ni kumliwaza.
Mgonjwa wakati mwingine huwa ako na hali tofauti tofauti, na huyu aliyekuja kumtembelea anapozidi kuketi pale ni kwamba anamkosesha nani? Mgonjwa uhuru.
Ndio.
Unapata wakati mwingine mgonjwa labda ana ugonjwa ambao unafanya anajikuna kila dakika mbili, na inapokuja katika swala la kujikuna, kuna sehemu mimi naweza nikajikuna nisione aibu, lakini kuna sehemu nikitaka kujikuna lazima nifanyaje?
Ndio, aibu ndio.
Nione aibu.
Ndio unaona aibu ndio.
Ina maana huyu mgeni anapoketi zaidi ya dakika 10, kwa mfano, anapoketi zaidi ya dakika 10 ni kwamba yule mgonjwa kwa muda huu wote atakuwa anajizuia kujikuna labda ile sehemu ambapo anaona nini?
Ambayo ndio aibu kujikuna.
Aibu. Sasa ndio maana riwaya inatuambia hata wewe unayemtembelea mgonjwa basi usikae sana, Dakika 10 umemwona, ndio ondoka, mwache abaki katika nini, ile hali ya nini, ya uhuru.
Usikae sana. Asomewe dua, watu waondoke, ndio. Na hali yake.
Wakati labda kama ameruhusu, maanake kuna wengine huwa anasema bwana usiondoke, endelea kufanyaje, hatujaonana.
Ila atakapokuwa ameruhusu mwenyewe labda. Haya bwana, muda mrefu hatujaonana bwana, kaa endelea kukaa hapa ndio.
Ndio. Kwa hivyo katika hali kama hiyo haina tatizo, lakini katika hali ambayo mwenyewe hajapendekeza basi usikae sana.
Ndio, ndio. Ndio, usikae sana ndio. Kama vile ambavyo umeenda kwa mtu labda umealikwa chakula.
Naam, ndio, ndio,
Ukishamaliza chakula chako ili mwenyewe apate uhuru na mambo yake ya nyumbani ndio.
apate uhuru, ni kweli.
Naam.
Nukta nyingine ni kwamba Bwana Mtume anasema miongoni mwa haki ambazo tunapaswa tumfanyie muumini mwenzetu ni kwamba shiriki katika mazishi yake.
Ndio.
Kama tunavyojua kwamba dunia hii tuishi namna tutakavyo, ni kwamba mwisho wetu ni nini? Lazima tufe, na sote tunajua kwamba tutakufa.
Ndio.
Na katika ibara za siku hizi watu wanasema kwamba kufa sio tatizo, tatizo ni kwamba nani atatafanyaje, atatangulia.
Ndio.
Kwa hivyo swala la kutangulia lipo, na atakapotangulia muumini mwenzako ni kwamba hakikisha umefanyaje, umeshiriki katika nini, mazishi yake.
Umesindikiza jeneza lake, umekwenda mpaka kaburini ndio.
Ndio Waswahili wanasema kwamba muosha huoshwa. Kwa hivyo wewe pia leo sindikizana na wewe pia usifanyaje, utasindikizwa.
Ndio.
Haki ya saba ambayo ni ya mwisho katika riwaya hii ya Bwana Mtume anasema baada ya kifo mkumbuke kwa wema.
Ndio.
Kuna watu wana tabia ya kuwasema vibaya watu waliofariki.
Waliofariki.
Kuna wengine wana haki ya kusemwa vibaya na kuna wengine ambao hawana haki ya kusemwa vibaya.
Sisi tumekaa hapa tunamzungumza kuhusu Yazid, haki yake.
Naam, huyo ana haki. Hapa tupo tunamzungumzia nani? Mu'min. Huyu ni mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, huyu ni mcha Mungu.
Pamoja na kwamba kuna kasoro kasoro zake, ubinadamu haikosi.
Ndiyo, ndiyo, hakosi. Na tulishasema kwamba huyu hana mtetezi isipokuwa nani?
Allah subhanahu wa ta'ala
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikaja tena riwaya nyingine inasema unapoficha aibu ya mwenzako Mwenyezi Mungu anaficha zako ngapi?
anaficha zako.
70 zako. Sasa huyu ameshafanyaje? Ameshaondoka. Kwa hivyo unapoficha za kwake ni kwamba na wewe Mwenyezi Mungu ataficha nini za kwako. Katika nukta iliyotangulia kwamba tushiriki katika mazishi ya muumini ni kwamba katika suna ambazo hutendwa pale mja anapozikwa ni kwamba huwa tunaulizwa sisi tuliobaki kwamba je, huyu bwana alikuwa ni mja mwema? Je, mnaweza mkatoa ushuhuda kwamba huyu bwana alikuwa ni mja mwema? Na huwa tunasemaje? Tunasema kwamba alikuwa ni nani? Ni mja mwema.
Mja mwema.
Sisi hatujui chochote chake kibaya isipokuwa nini? Mazuri.
Allahumma inna la na'rifu minhu illa khaira.
Naam. Mwenyezi Mungu naye anasemaje? Ambaye ndiye nani? Shahidi wa kila kitu, ambaye ndio hakimu wa kila kitu.
Ndio.
Anasema kama hao watu uliowacha wanasema kwamba hawakujui isipokuwa kwa mazuri yako, basi na mimi ninafuta yale mabaya yako,
Kwa mazuri yako hata na nafunika na nayafumbia macho.
ndiyo nafanyaje, nakubakisha na hii mazuri ambayo wanafanyaje, wanasema.
Naam. Naam, wanayajua ndio.
Katika dua kumbe ilikuwa tunasema kwamba kamin thanain jamilin lastu ahlan lahu, ndio hii kwamba ndio mimi najijua kwamba nina mapungufu mengi, lakini wewe Mwenyezi Mungu umeeneza yangu mangapi ambayo ni hata sina, yani sina hata haki ya kufanyaje,
Lastu ahlan lahu nasharta. Ambayo hata sinayo, lakini wewe umeeneza kwa watu.
umeeneza. Ndio haya,
Umenionyesha kwamba mimi ni mtu mkweli, lakini nyuma ya pazia mimi ni muongo wa mwisho.
ndio ndio
Lakini wewe umetangaza nini mbele ya watu?
ndio ndio hiyo,
Ndio rehema ya Mwenyezi Mungu hii. Tunatakana kuchukua suna ya Mwenyezi Mungu.
ndio kwa wema.
Wenzetu tuwatangaze kwa wema.
Hapa tumetoa ushuhuda kwamba ni mja mwema. Baada ya kwamba ameshafariki tusende tena kufanyaje, tukaanza kuzifichwa, la, hiyo haipaswi. Kwa hivyo hizi ni haki zingine 7 kutoka kwa nani? Bwana Mtume. Tunamalizia kwa Imam Sajjad alayhi salam.
Naam.
Yeye anatupa haki 5. Hizi zote haki kutoka kwa maimamu tofauti na Bwana Mtume zinaonyesha kwamba haki zipo nyingi sana.
Ndio.
Lakini ukiangalia pia hizi ni zile haki ambazo zipo wazi na haki ambazo wengi huwa wanafanyaje, wanazipuuza. Imam anasemaje? Imam Sajjad haki yake ya kwanza anasema usimruhusu ama usimwache amwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala.
Huyu ni muumini. Tumesema kwamba yeye sio maasum, anateleza, mimi pia nateleza. Unamwona hapa anapoelekea sio pema. Hapo anapoelekea hamna maslahi katika dini. Imam anasemaje? Usimwache, usimruhusu. Umeshathibitisha kwamba huyu anakuelekea atafanya nini? Dhulma.
Huko anakoelekea atakula nini? Kitu cha haramu. Basi usimruhusu afanyaje? Afikie kule anakotaka kufika. Haki ya pili anasemaje? Usimtumie huyu mu'min kama kifaa cha kudhulumu waja wa Mungu. Nukta muhimu sana. Kuna wakati mimi sina uwezo, lakini najua kwamba mjomba wangu kwa mfano ni mkuu wa mkoa au labda ni mkuu wa nani wa idara ya polisi. Kuna mtu sisi hatujaelewana katika swala fulani, ima ni biashara au chochote kile. Kwa hivyo unaona mimi namna ya kumpa dhoruba huyu bwana sio kwa njia nyingine isipokuwa kufanyaje? Kumpitia huyu mtu wangu. Kwa hivyo kama ni mkuu wa polisi basi utengenezewe kesi, ufanyaje? Utupwe. Sasa Imam anasema usimtumie ndugu yako ambayo ni muumini kuwa kifaa cha wewe kudhulumu nani wenzako. Huenda huyo ambaye unaenda kumshtakia pia ni muumini, lakini kwa kuwa ako na cheo, wewe sasa unamtumia yeye na cheo chake kudhulumu nani wengine.
Ndio. Mtu mwingine.
Imam anasema hiyo sio nini, sio haki. Kule kwanza amesema kwamba tusimwache amuasi Mwenyezi Mungu. Pili anasema usimtumie kufanyaje? Kudhulumu waja wa Mungu. Haki ya tatu anasema msaidie anapokabiliana na maadui. Usimwache maadui wa sampuli yoyote ile. Huenda ni maadui wake katika biashara au labda ni maadui wake katika jambo fulani. Kuna dili wanalo, lakini pamoja na kwamba wako na hilo dili kuna nini? Maadui. Wewe umetambua kwamba hawa ni maadui wake, basi usifanyaje? Usimwache, mtetee. Anaendelea kwa kusema haki ya nne, kwamba haki yako wewe ni kwamba uwe kizuizi baina ya mu'min na shetani. Kama tunavyosema, kabla shetani hajamfikia yeye, awe amefanyaje? Amekuja kwako na ukamzuia. Yaani wewe unakuwa ni nini? Ni kizuizi. Haimaanishi kwamba shetani akija kwako basi afanyaje, afanye yale aliyokuwa akitaka kuwafikisha kule kwako, la. Ni kwamba njia yoyote ile ambayo unaona shetani anaweza akatumia. Kwa mfano, huyu bwana anaandaa karamu. Katika ile karamu wewe umedurusu hali ukaona hapa hivi maasi ya Mwenyezi Mungu yatafanyaje?
Ndio, ndio.
Yatafanywa. Kwa mfano, amealika watu waliokuwa ni Waislamu na ambao sio Waislamu.
Waislamu ndio.
Wale wasiokuwa Waislamu wakasema, ah, sisi sio Waislamu, kwani tusije na nini? Pombe zetu kwa mfano.
Na pombe.
Hii karamu inafanyika wapi? Kwa nyumba ya nani? Ya huyu mu'min. Wewe kama mu'min mwenzake, haki ambayo Imam Sajjad anasema unayo juu yake ni nini? Uwe kizuizi. Uwe kizuizi baina ya shetani na nani? Na yeye. Kwa hivyo wewe ndio unapaswa umzuie asifanye nini? Asifikie yale malengo. Usimwache. Nukta ya tano na ya mwisho ni kwamba anasema uwe mshauri wake.
Ndio.
Unapokuwa mshauri, hapa tunazungumzia ushauri katika wema tu, sio katika masuala ya nini ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake zote mbili ni ushauri. Mtu anapokuwa shauri kwamba ukaibe, ni ushauri pia amekupa, akwambia kwamba hali yako ni mbaya ya kiuchumi, kwa nini usiibe? Wewe ni mfanyakazi katika benki, kwa nini usiibe? Hutojulikana. Hii pia ni nini? Ni ushauri, lakini ushauri katika nini? Jambo lisilo la kheri. Kwa hivyo Imam anasema ikiwa ni nukta yake ya tano kwamba uwe mshauri wake.
Ndio.
Kwa hivyo hii inakuwa ni nukta yetu ya mwisho, na tukiangalia kwa ujumla ni kwamba tumezungumzia haki 17.
Ndio. Na saba ambazo zinampasa muumini kutoka kwa kumpelekea muumini mwenzake, ndio.
Haki ndiyo muumini mwenzake, na kama tulivyosema ni haki ambazo zipo wazi sana, lakini pamoja na kwamba zipo wazi, watu wanafanyaje?
Wanazisahau, ndio.
Wanazisahau, wanazipuuzia. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunaomba kwamba haki hizi uweze kufanyaje?
Ni
Kuzihifadhi inshallah.
kuzingatia insha Allah, insha Allah. Kufikia hapa, mpendwa mtazamaji, tunafika tamati mwa kipindi chetu cha siku ya leo. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu Sheikh Rashid Baqir. Kutoka kwetu sisi wawili tunakuaga fi amanillah hadi wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala atakaporuhusu, panapo tawfik ya afya na uhai, tutakutana tena. Kutoka kwetu sote wawili, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.